Masomo ya shule za sekondari msingi yanapiga hatua zaidi na kupewa kipaumbele na serikali na hata washikadau mbalimbali, yakionekana kuwa nguzo kuu kuwanufaisha wanafunzi na ujuzi ufaao. Katika kaunti ya Machakos, shule ya upili ya wasichana ya D'Lima imepewa idhini ya kipekee na Wizara ya Elimu kusajili wanafunzi wa sekondari msingi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo, Sisa Samarpidha, akisema wamewekeza miundo msingi imara, vitabu, maktaba, mabweni, maabara na pia kliniki kufanikisha masomo bora kwa wanafunzi hao.
It's a unique school which is domiciled the JSS, Junior Secondary School, because we have got enough of facilities within it, which is already well prepared classrooms, lab facilities and accommodation facilities for hostels.
It's registered as a JSS, as now they have standard 7 and 8, and we are waiting for the grade 9 next year. I mean grade 7, grade 8 and grade 9, which we are waiting for. It is a unique school because it is the only secondary school that has been allowed that, and it has been cleared by the Ministry of Education.
Mwalimu huyo akisema kuwa mafunzo ya mifumo ya kiteknolojia itanufaisha wanafunzi na ujuzi ufaao, hasa wakati huu ulimwengu umepiga hatua zaidi ya kiteknolojia na akili unde, jambo ambalo litawezesha Kenya kujiendeleza kiviwanda na mapato yake.
It is taking us into the new trend of the computer IT technology, which is one of the millennium goals we said about Kenya to be advanced middle income countries, which needs to be industrialized nation. When we speak about industrialized nation, we need citizens to be science oriented and well equipped science knowledge to be there. Now, as we are in the IT, now this few couple of years we see that we have even gone to AI. We need to keep moving upward as Kenyan citizen. So for this purpose, Teresa D'Lima Girls is full equipped to meet the challenges and they are ready for everything.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti ya Machakos, Margaret Murigi, akisema kuwa wamewekeza juhudi zaidi kuhakikisha wanafunzi waliomaliza gredi ya 8 wanaingia gredi ya 9 kwa asilimia 100, pia wakifanikisha mpango wa lishe bora shuleni.
That we have 95% reporting in grade 9. 95%. Those that may have not joined, the issues could be they are maybe preparing uniforms issues, those issues related to the parents. But officers are sitting in Naivasha planning for the same school feeding program. And so we are optimistic that learners will not miss to come to school because of food.
Katika awamu ya kwanza, kaunti ya Machakos ilipata madarasa 106, awamu ya pili madarasa 214, huku ya tatu 22 na ya nne madarasa 142. Fredrick Wambua, Undugu TV.